Diamond Platnumz ameamua kuwakomesha wambea ambao wamekuwa wakimsakama sana Zuchu juu ya kwamba haolewi, haolewi, lakini pia hii ni dongo kwa Mange Kimambi kwa sababu muda mfupi uliopita Mange ameposti kitu ambacho kingemkera Zuchu kwa namna moja ama nyingine. Sasa Diamond amemwandikia Zuchu waraka mrefu kweli kweli, ukifuatia leo tuko katika siku ya Valentine Day. Hii ni picha ambayo imepostiwa na Diamond, lakini wacha tuanze kwa Mange Kimambi tuone alichokiandika kwanza. Mange ameposti picha ya harusi ya Jux. Hii ni harusi ya pili ya Jux. Jux ana hela. Kwa hiyo ameamua kufanya harusi nyingi nyingi, and then akaandika waraka mrefu sana, lakini cha ajabu ni kwamba huu waraka wala haumhusu Jux kama ambavyo ameposti picha yake, isipokuwa ni madongo moja kwa moja kumwelekea Zuchu. Mange ameandika hivi: Congratulations Jux and Priscilla, dada wa taifa, na watakia ndoa njema. Zuhura na kuita mara tatu, akiwa na maana kwamba Zuchu, mdogo wangu, umeona wasichana wenzio ambavyo wanaolewa bila kuomba kuolewa. Umeona wenzio wanavyoolewa kwa staha na heshima ambayo kila mwanamke ana deserve. Sasa wewe inabidi uombe ndoa kwenye posti za Instagram za Father's Day. Kisha kwenye mabano akaandika kwamba yep, ulianza 2 years ago kumuomba akuoe, kwamba kwenye post ya Father's Day ukasema na mimi ningekuzalia ila haujatia ubani. Bado bwana hakutaka kufanya hivyo. Mwaka jana ndio ukajitoa ufahamu na ukaanza kuomba kuoe katika stage za muziki. Mwanaume bado akawa mbishi tu. Mwaka huu ukaona uende hadi redioni unaomba wananchi wakusaidie kumuomba kuoe. Yaani mdogo wangu hauna haiba ya kike kabisa. Unaomba ndoa utasema unaomba kwenda mbinguni. Sijui Khadija Kopa alikuleaje jamani. Binti wa Kiislamu uombe mwanaume akuoe hadharani, hata sura haina aibu. Mkavu. Sasa ngoja mi dada yako Kigagula nikwambie, ndoa yawezekana by 100% ukaipata, ila maisha ya ndoa utakayoishi yatakuwa ni machungu zaidi ya limao. Yaani huyo mwanaume kila siku atakuwa anakusimanga. Si ulinilazimisha nikuoe, sasa sitaki usumbufu. Yaani we binti, haya mashindano unayoyataka ya kuonesha kuwa wewe ndio uliweza kuolewa na Diamond yatakutokea puani. Mwanaume ambaye yuko ready for marriage au anampenda mwanamke kiasi cha kutaka kumfanya mkewe, huwa hasubiri mwanamke ajidhalilishe mbele za watu kumuomba muoe. Huwa wao ndio wanakuchase and ask for your hand in marriage. Ila wewe sasa ni kupita kila mtaa unataka watu wakuombee uolewe. Na Diamond akiendelea kuwa legelege kwenye hili, hachelewi kupiga goti na kupropose. Haya, pambana leo Valentine's Day, halafu Ijumaa angalau ya mkeka. Haya, pambana leo Valentine's Day, halafu Ijumaa angalau ya mkeka. Ila wasichana siku hizi sijui mnaishi maisha gani, yaani hamna aibu, wakavu. Huyo ni Mange Kimambi na hayo ni maneno yake ambayo aliandika katika ukurasa wake wa Instagram asubuhi ya leo, ikiwa ni katika siku ya Valentine's Day. Sasa Diamond nadhani amechoka kuona mwanamke wake anadhalilishwa, anasimangwa, anasemwa kila siku. So katika siku hii nzuri kabisa akaamua kumposti Zuchu na kumwandikia waraka unaosomeka hivi: lile neno mtamu kama nini, ama mzuri kama nini, ama nampenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndio wewe kwangu. Wengi niliwahi kuwa nao, lakini haijatokea aliyewahi kupendwa nami zaidi yako. And I cannot wait for our big day. Unaniangusha tu kwa kutokujua huyu fala anakupenda kiasi gani, na kuacha hawa nzi wa mitandaoni wa kuendeshe kwa kutumia tu vitu vitu vya kwenye kazi yangu. Hawa hautakiwi kuwajibu kwa reaction yoyote zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine's Zoo, Happy Valentine nini, akaweka kikopa na kiua. Jamani, leo Zoo sijui atalala usingizi gani huko. Hayo ni maneno mazuri kabisa kutoka kwa Diamond. Posti na 1 hour na iko na comments 6,000 mpaka sasa hivi. Mona Lisa yeye amecomment na amesema kwamba yaani nini ndio nimejua leo aisee, wahenga huko waliko wanafurahi, maana hata wao waliondoka wameacha msemo tu, lakini nini mwenyewe hawajamuona aisee. Okay, Ankoti anasema nzi sijui watakuwa na hali gani huko. Nifa amecomment mara mbili mbili, anasema Jamani, kijora cha sare cha siku kubwa ya Zuchu tayari kiko Niffer Mo, mabango tutaweka kuanzia airport mpaka Tandale. Naweka namba ya mchango wa harusi soon. So Niffer hapa anajaribu kuchombeza kwa utani tu, sio kweli jamani. Japokuwa katika posti ya Diamond ukisoma vizuri, anasema kwamba soon kuna kitu kitafanyika. Soon kuna kitu kitafanyika. Katika hii waraka wake huu amesema kwamba I cannot wait for our big day. Sasa hapo naomba muelewe vizuri, kwa wale ambao hamjaelewa hiyo lugha ya watu, ni kwamba anasema hawezi kusubiri ile siku yao kubwa. Na za ndani kabisa nilisikia kwamba mwaka huu lolote laweza kutokea baina ya Zuchu na Diamond Platnumz. Hiyo nimesikia na huenda ikawa na ukweli kwa asilimia kubwa sana. Niffer akaendelea kwa kicheko kama mnavyomjua dada yenu tena mambo mengi, akasema hehehehe, sasa nikale maembe na pilipili nyingi, hakuna aliyefurahi kushinda mimi, yani hakuna aliyefurahi kushinda yeye. Nikukumbushe tu Niffer juzi kati hapa alipewa tenda ya kushona vijora vya show ya Zuchu, kwa hiyo hapo akapata ukaribu kwa namna moja ama nyingine na familia ya Wasafi. Kuna mwingine anasema kwamba muoe shogangu basi, hata ukishindwa nichukue hata mimi, mbona nafaa jamani. Watu wanaweka utani sana, lakini makopa kopa yamekuwa ni mengi sana katika hii posti. Huyu anasema sasa leo acha nimposti mama mtu, leo sio siku ya wanyonge kabisa. Diamond amewa-inspire vijana huko. Huyu anasema taratibu jamani, kila mtu atasoma maoni, wanaosubiri kuona Zuchu na Mama Dangote watacomment nini sijui. So kumekuwa na stories sana katika mitandao ya kijamii kwamba Mama Dangote hamtaki Zuchu. Sasa wale wambea ambao wamekuwa wakizungumza maneno, sijajua wanalipi la kusema kwa sasa hivi, kwa sababu Mama Dangote mnayesema mtaki Zuchu ndiye anakwenda kuwa mama mkwe wake sasa. Sijui balaa litakuwaje, mimi sielewi, lakini ninachojua ni kwamba mambo yataenda kama ilivyopangwa. Lakini kuna theory moja ambayo nimesikia pia na ninaona kama ina make sense hivi, ni kwamba kuchelewa kwa Diamond kwa hiki kitu ni kwamba Diamond sio kwamba anampenda Zuchu anataka amuoe, isipokuwa hataki kumpoteza, kwa sababu likitokea la kutokea Zuchu ataondoka Wasafi, na akiondoka Wasafi, Zuchu kwa sasa hivi amekuwa ni moja kati ya watu wanaofanya vizuri sana katika lebo na anaingiza pesa nyingi kinoma noma. Sasa Diamond hataki kumkorofisha Zuchu, lakini pia hayuko tayari katika suala la ndoa kwa sasa hivi. Watu wamekuwa wakimhusisha mamake Diamond kwamba ndiye kizuizi cha ndoa, lakini binafsi mimi sijaona sehemu ambayo Mama Dangote anaweza akamzuia mwanae kwamba usioe, hata kama ana nguvu hiyo, lakini Diamond akiamua kweli, mnadhani Diamond na utu uzima wake Mama Dangote anaweza akamzuia kabisa kabisa, na Diamond akasema hewa la mama sawa na kusikiliza kwa hili, na wakati ni issue inayohusu maisha na familia ijayo ya Diamond Platnumz kweli. Anyway, congratulations to them, tunaombea kila laheri katika mwezi huu wa Valentine, na tunategemea kuona sherehe, tunategemea kwenda kucover red carpet mwezi huu ama mwaka huu pia, ikishindikana mwezi huu jamani. Mimi sina la ziada, bye bye.